Basi Mpenja TV ndio sehemu yako salama ya kujipatia kile ambacho unakihitaji. Karibu tumsikilize Movich, mzee wa fakti. Huyu ni shabiki na mwanachama wa Yanga Sports. Tena kuzungumza naye hapa kuhusiana na chama lake Yanga, ikiwa sasa hivi wanaunguruma kule Algeria wakijiandaa na mchezo wao dhidi ya CR Belouizdad. Ni namna gani ambavyo mashabiki wana mategemeo na mchezo huu, lakini maandalizi yao katika michuano hii ya Ligi Kuu Klabu Bingwa Barani Afrika ni yapi hayo? Karibu tumsikilize Movich. Mimi naitwa Kaina, nyuma kamera yupo Bruno Kalolela. Movich, vipi?
Poa, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Shwari.
Naona hamasa zilipamba moto.
Ah, tayari. Na unajua bwana, mashabiki wa Yanga kuanzia uongozi, sisi mashabiki, wachezaji, watu wote tuko kamiligado. Umeona viongozi wetu wameondoka, wako Algeria kwa ajili ya mchezo wa kesho, lakini tuliobaki kama vijana tunauwasha moto na tumefungua rasmi hamasa zetu kwa sababu mchezo wa tarehe 2 ni mchezo ambao upo karibu.
Bado mnauwasha.
Wengi watasema mbona mmeanza mapema? Hakuna mapema. Leo tarehe 23 nadhani. 23 mpaka tarehe 2 takribani zimeisha, una siku takribani 8 si 9 hapo za hamasa.
Siku zimeisha.
Kwa hiyo lazima unahitaji maandalizi mapema. Tuwakumbushe mashabiki wenzetu ambao watakusanyika tarehe 2 tuweze kuja kwa wingi. Ndio lengo la hii hamasa ambayo imeandaliwa na mashabiki, sisi kama mashabiki. Yeah.
Tuelezee sasa mategemeo ni yapi, maandalizi ni yapi kuelekea mchezo wenu dhidi ya CR Belouizdad?
Nafikiri maandalizi kila kitu imekuwa vizuri kwa sababu tuna siku moja. Lakini ni mechi ambayo sisi hatuiangalii kwa jicho lile la undani zaidi kwa sababu tuko away. Ni mechi ngumu sana. Kumbuka mwaka jana tulianza away tukapoteza, lakini michuano hii ya klabu bingwa au michuano ya shirikisho, yaani tuseme michuano ya kimataifa inachezwa sana nyumbani. Ukiweza kuvuna alama 9 nyumbani, wewe umefuzu.
Nyumbani.
Alafu huko nyingine tunadondokea, yani huko akijichanganya mtu mara umekula 3, akijichanganya umetoa sare, ukija kuongezeka una pointi 13 unaongoza kundi.
Liwalo na liwe.
Kwa hiyo tunaenda kimkakati. Mkakati wetu ni kuhakikisha yoyote anayetua uwanja wa Benjamin Mkapa basi shughuli yake inaishia pale.
Kwa wale ambao walikuwa hawaamini amini kwamba Yanga amefuzu hatua ya makundi klabu bingwa barani Afrika, sasa hivi ndio anaianza safari yake rasmi. Kwa unavyolitazama kundi lako, uhakika upoje zaidi mpaka sasa?
Kitu ambacho kinatupa kifua mbele ni usajili tuliofanya. Tumewekeza kwenye usajili wa dhati. Ukuti mchezaji ambaye labda Azizi, Pacome, mchukue Maxi, ni wachezaji ambao ni professional, wanajua kucheza katika mechi kubwa, lakini tayari wana uzoefu wa kutosha kucheza na hizi timu ambazo tunashindana nazo, hususan timu za kaskazini. Yanga tumepata alama nyingi sana tulivyoenda Tunisia, tulivuna alama, tulivyoenda Algeria kwenye fainali tulivuna alama. Tunaye mwalimu ambaye kafundisha Wydad, anajua namna ambavyo soka la kaskazini ya Gamondi, namna ambavyo soka la kaskazini linavyochezwa.
Gamondi
Kwa hiyo ukijumlisha hizi fakti zote unaona sasa hivi Yanga tunaenda katika michuano hii tukiwa na kifua mbele, na tumekaa zaidi ya miaka 25 bila kufuzu hatua ya makundi, muda mrefu, lakini unaona tumefuzu, tumetoa jezi ambazo zina majina ya wachezaji ambao wametuletea hii furaha ambayo tulikuwa tunaisubiri.
muda mrefu sana.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo mchezaji mmoja mmoja atasema da, bwana, inabidi ni deni kubwa sana kwa mashabiki wa Yanga. Da.
Kwa uzi umewapa moyo mkubwa.
Huo si umeuona? Unajua kuna jezi na kustiri mbavu zako zisionekane.
Jezi na nini?
Kustiri mbavu zako zisionekane. Yaani umeona kama mimi hapa nimevaa jezi.
Hii jezi.
Ehe.
Hii ya msimu huu.
Hii ya msimu huu ya ligi.
Ya ligi kuu.
Umeona nembo, yani hatuna mambo mengi. SportPesa, GSM, nembo ya Yanga.
Nani kastiri mbavu?
Tumemaliza. Ila sasa kuna jezi, yani mtu akipita unaweza kusema kama, yani unaweza kusema kama kitoto cha ng'ombe kinapita, maana kila sehemu ni mo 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 mo.
Movich. Movich. Kumbe kuna watu ambao wakipita wamestiri miili.
Wamestili mili. Hii jezi.
Niliuona uzi wa Simba mkali.
Subutu. Wewe si mnafiki? Yaani unajua wewe unashindwa kuongea vizuri kwa sababu labda pengine unajitafuta kwa ajili ya kupata chochote kitu. Utachukuliwa tu Simba. Ila ukweli ni kwamba unajulikana. Wametoa jezi ya blue. Ukiangalia jezi yao ya mazoezi, ukiangalia jezi yao la mashindano ile shangazi njoo mjomba apone ya African Football League, ukiangalia na msimu huu waliotoa kimataifa, ni jezi ambazo yani mbunifu wao akuumiza kichwa kama mbunifu alobuni bendera ya Japan.
Ndio ipi?
Yaani kachukua tu kitambaa cheupe kaweka na kidoti chekundu kamaliza.
Movich, mnaendelea kutamba, mnasema mmewaacha mbali sana. Wapi hapo?
Kwenye kila kitu, kwenye kila kitu uwekezaji. Umesikia huko tayari wameshafungiwa kiusajili eh?
Si wana deni, migogoro.
Deni timu kubwa. Unaenda kumchukua Sako kwa mali, unamchukua Sako kwa mali kauli, timu kubwa.
Wanasema kila timu lazima iwe na migogoro.
Yaani Sako unajua dawa ya mbu, unajua dawa ya mbu. Tutarudi. Katokomea. Mwisho wa siku ndo haya. Kwa hiyo unapojiita mkubwa ni lazima wewe mwenyewe ufanye vitu vya kikubwa. Leo hii Yanga tukatai kudaiwa kupo, lakini unadaiwa kwa design gani? Sisi hapa katikati tulipitia wakati mgumu sana. Ndio maana unakuta wakati rais anaingia madarakani kuna watu wanadai, kuna makocha wanadai, kwa sababu timu ilikuwa na wakati mgumu. Lakini sasa hivi usikii namna ambavyo usajili wetu tumetoa hela nyingi sana, zaidi ya milioni 400 plus kumchukua Stephane Aziz Ki. Sawa, tumemleta pale. Umeona ASEC sasa hivi kila mchezaji mzuri lazima Yanga njoo njoo njoo.
Ila na nyinyi nasikia mna wachezaji hadi wa mkopo na wanafanya vizuri.
Sasa wao wa mkopo usikii timu zao zikisema sisi wachezaji wetu, maana nimekwambia sisi wachezaji wetu tumeenda kusajili ASEC. ASEC sasa hivi wakituona tu, yani mchezaji mzuri akianza tu wanamuita engineer, njoo pembeni, usiwaambie wenzio. Wewe unalipa vizuri.
Hasa kwa wanakutana na jirani zetu
Katupa yao.
Pacome.
Katupa Pacome, njoo njoo na Pacome. Na sasa hivi anaenda kutupa mtu mwingine.
Mbona Kramu hajawapa na alikuwa anauwasha hatari.
Sasa katika jambo ambalo Klamu anajuta ni kwenda Simba. Yaani analia kweli. Mimi wale wakina Pacome au si marafiki zangu. Sometimes kwa naongea nasikia wa vipi wa Klamu huyo ana shida nini? Anajuta akiingia mazoezini mguu haueleweki, akitoka pale akienda nyumbani mguu uko vizuri. Yaani hakuna mchezaji mwingine ambaye anatoka ASEC ataenda Simba. Tupo hapa kwa sababu ya mazingira jinsi yalivyo. Kwa hiyo narudia kusema mpira wa miguu hauhitaji chupli chupli. Mpira wa miguu unahitaji uwekezaji ambao umenyooka. Hawa wachezaji wanaambiana. Usione sasa hivi kila mchezaji anakimbilia Yanga kwa sababu ana uhakika wa kucheza. Aidha uwe kijana, uwe una umri wa katikati, si hata wazee ni kwa bahati mbaya sana ambao tuseme sio wazee, yani wachezaji wenye umri mkubwa, wenye umri angalau miaka 30 plus kuendelea.
Ila wazee mnao.
Wapo Mudathir sana miaka hiyo, lakini angalia kina Mkude, angalia wanavyoviwasha.
Kwani yule Mkude na miaka mingapi?
Kwa hiyo asilimia kubwa wanasema hakuna kijiji kinakosa mzee. Mzee anakuwa na busara na kuongoza. Ndio maana umeona timu zote kubwa duniani lazima kuna mzee ambaye kazi yake ni kuwaelekeza vijana namna ambavyo. Lakini sasa katika wazee wao kuna watu wana wazee ambao wanasema sio kila mzee alozeeka na busara. Kuna wajinga nao wamezeeka. Ndio wale ambao wanasajiliwa na Super Black, ndio wale ambao ni wanene, ukikimbia hapa na pale uwezi. Kwa hiyo mwisho wa siku vitu vyote tunaviweka katika lugha moja. Mpira wa miguu unahitaji uwekezaji wa dhati. Wachezaji hawa hawaipendi Yanga kwa bahati mbaya. Unapewa mshahara wako kwa wakati, unaenda kukaa Avic. Ushawahi kuingia Avic? Utapotea.
Avic Town.
Avic Town au unapotea.
Kama Ulaya.
Uwanja wa basket, uwanja wa kuogelea, apartment zile, wachezaji Bunju.
Mo Arena kwa dusha kwenda. Bunju ndio.
Bunju, uwanja una matuta kama viazi bwana, unahitaji viazi.
Kwa mtazamo wa nje wanasema kundi lililokuwepo Yanga asilitazame kama anavyolitazama. Kundi ni gumu, kundi ambalo linahitaji maandalizi makubwa zaidi. Isitoshe Al Ahly bado anatafsiriwa kwa ukubwa wake Afrika hapa. Ni namna gani ambavyo nyinyi mnamtazama kwa udogo kwa tathmini hizi za nje tunavyowaona? Wana Yanga, mnaliangaliaje hili mechi yenu dhidi ya Al Ahly?
Of course group ni gumu, lakini ni jepesi kupita kwa Yanga pamoja na Al Ahly, kwa sababu Al Ahly kwenye anagia tano ambazo anacheza nazo. Al Ahly wa group ni tofauti na Al Ahly wa robo, ni tofauti na Al Ahly wa nusu, tofauti na Al Ahly wa finali. Kwa hiyo ukikutana naye kwenye group anacheza kimkakati.
Kwenye group
Anasema naweza nikapoteza away nikaja nikashinda nyumbani. Ukishapoteza away kwa Yanga tayari una pointi 3 umetupa. Yule mwingine Siala Bele akitupa 3 6 hizo.
Belouizdad.
Huyo mwingine Madeama sio akitupa 3 9 tayari tuna uhakika wa kufuzu. Kwa hiyo ni namna ambayo sisi tutacheza hapa nyumbani. Gia kubwa sana ambayo tumeiwekeza ni hapa. Kwa hiyo group lakini Waarabu wote sisi hawatuambii chochote. Yaani wale wote wawili.
Waarabu mshawazoea.
Wote wawili hawatuambii chochote. Sio kama tumewazoea lakini so umesikia, sio kama tumewazoea lakini kwa namna ambavyo tumejipanga wale Waarabu, yoyote anayekuja hapa anakufa mapema mapema. Una Azizi, una mechi ya gani?
Mechi unaangalia
Na Azizi, Na Maxi na Pacome, daktari bingwa wa magonjwa sugu kama UTI, ugonjwa ambao umewasumbua sana Simba. Kwa hiyo tukamwambia Pacome, Simba wanaponaje kwa huu ugonjwa? Wakaniambia, wakasema bwana hawa wanabidi wapige sindano 5 za Zuma. Unajua sindano za Zuma? Unazijua?
Sijui.
Zinauma hizo.
Unajua Simba?
Sijui, ai.
Simba anajua Zuma.
Unatembea mguu mmoja uko juu, tulia, tulia, tulia. Kwa hiyo mwisho wa siku kapona una ugonjwa wake. Kwa sasa hivi ugonjwa ambao Simba unamsumbua labda lashalasha, upele nini, na kitu ambacho tukikutana naye tunaweza tukampiga hata zile dawa tatu. Kama homa, unajisikia homa unapigwa ile dawa tatu. Ukipigwa Unamtuliza homa unaendelea.
Unamtuliza homa. Sawa, huyo alikuwa ni Movich mzee wa Fact. Shabiki ni mwanachama wa klabu ya Yanga Sports. Ametoa hapa ya kwake kuelekea mchezo wao dhidi ya CR Belouizdad ambao sasa hivi tunategemea kwenda kuushuhudia. Lakini pia mchezo dhidi ya Al Ahly Desemba 2 ya mwaka huu 2023 ameuongelea hapa pia. Hii ni Mpenja TV, tunaendelea kuizungumza michezo. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Shukrani sana.